Ndugu zangu, leo nataka niseme na nyinyi, tusemeni insha Allah. Sisi wote ni watu, na mara hapa katika dunia sisi sio viumbe wa kwanza kuishi. Sikiliza Mama Abdalla, hii dunia ambayo wewe unakaa walishakaa viumbe vinavyoitwa majini, na nataka niseme na mashetani ambao wamekaa katika vichwa vya watu, nao wanisikilize. Shetani hakubaliki kukaa kwenye kichwa cha mtu. Na wakati natoa mawaidha haya, kama kuna shetani yoyote ambaye amekaa katika kichwa cha mtu anasikia na muhusia, basi atatakiwa aliye sana, alafu alete toba kwa Mwenyezi Mungu, aache kichwa aondoke. Awe subiani, awe jini mahaba, awe ashiku, awe jini ya aina yoyote, anamkumbusha historia yake ya kuumbwa. Majini walikaa katika maisha haya ambayo sisi tunaishi, wakapewa sheria, amri na makatazo kama mimi na wewe tulivyopewa. Lakini asilimia kubwa ya majini makatazo wakafanya, maamrisho wakaacha. Mungu akapeleka kundi la malaika kwenda kuwaangamiza majini wale. Wakati wanawaangamiza, kikafanikiwa kijini kimoja kidogo kikiwa kitoto sana, wakakiokota malaika. Kijini hiko kilikuwa kinaitwa Azazil. Malaika walikichukua wakakipeleka mahala ambapo malaika wanafanya ibada kumsujudia Mungu wao. Na huu wingu wa kwanza ndio wakapewa Azazil, akawa anafanya ibada, ndio anamiliki. Mwisho wa siku, kwa zile ibada za kusujudu aliitwa Aba Sijida, bingwa la kusujudu. Kumbe wakati huo Mungu anataka kunileta mimi ninayesema na wewe unayenitazama katika maisha ya duniani tuje kufanya ibada. Akawa amelitengeneza Adam kama dude limekaa, malaika wanalizunguka asubuhi na jioni, wanalishangaa dude gani hili? Siku moja Mungu aliwaita malaika akawaambia, mnaiona ile ardhi? Wakasema tunaiona. Walikaa kina nani? Wakasema majini. Lengo nini? Kufanya ibada. Walipoasi, ya Rabbi, ulitutuma sisi malaika kwenda kuwaangamiza. Sikiliza historia yako wewe. Mungu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sasa mimi kule duniani nataka niweke mtu. Mimi ninasema na wewe unaitazama na kunisikiliza. Mungu aliposema katika dunia anataka aweke mtu, basi pale pale majawabu ambayo wametoa malaika, tunaweza kusema malaika wakaitana pembeni fasta, wakashauriana. Unamsikia Mungu huyo? Nini anataka umbe mtu? Wanaulizana, Jibril anamwambia Mikaeli, wewe hutaki mtu aumbwe? Anaambia ah, huyo akiumbwa atakuja kuasi huyo. Kwa hiyo tukataeni. Malaika wanakukataa, Mama Mwajuma, usiumbwe. Walikuwa wanajua ukija duniani mdomo wako utakuwa mkubwa, wapangaji watakuwa wana raha. Mpangaji akivumwa nawe akivunja kikombe tu unashika kiuno. Unaijua nyumba hii imesindikiwa nini? Nyumba yenyewe umekaa ya urithi, hata hujajenga, jeuri kubwa kama wewe mjeuri kweli, sijenga yako. Hivi vijumba vya urithi vinatutia ujeuri kweli kweli hivi. Wangapi mmepanga? Vidole juu. Mnaonaje majumba na baba na mama wa nyumba yenu? Sasa nakuangalia hapo, nilikuona umenyosha notice yako leo leo. Watakuja kuasi hao. Wakasema tutaendaje kumwambia Mungu, tutakataje? Wakaenda wote kwa Mwenyezi Mungu wakamwambia, ya Rabbi, tumesikia unachotaka kufanya, lakini atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka uweke katika ardhi binadamu litafanya ufisadi, Wayasfiku dimaa, na binadamu hilo litamwaga damu. Shida yako nini Allah? Kuabudiwa. Sisi tunakusabihi wa nukaddisu laka, na tunakutakasa. Usiliumbe hilo jitu, achana nalo. Malaika wanagoma, we usiumbwe, hawataki, kwa sababu utakuja kumwasi la ilaha. Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, kwamba mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua. Akaambiwa Jibrilu, shuka katika ardhi, kaleta udongo aina saba, nataka niumbe mtu. Jibrilu anashuka katika ardhi, anabeba udongo aina saba. Ardhi inajikunja inasema, Jibrilu achana na mimi, usichukue udongo wangu. Jibrilu anamuuliza, kwa nini unakataa udongo wako usiumbiwe mtu? Anamwambia Jibrilu, hilo jitu linaenda kuumbiwa udongo wangu, litakwenda duniani litamuasi Mwenyezi Mungu, na hakuna adhabu Mungu aliyoandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam, sitaki. Sikiliza wewe, ardhi inagoma, usije duniani. Jibrilu anapanda mpaka kwa Allah, anamwambia ya Rabbi, ardhi imenigomea udongo wake. Anaambiwa Mikailu, shuka kalete udongo. Mikailu anashuka anapapasa udongo wa aina saba. Wakati anataka kuteka ule udongo, ardhi inakunjuka tena, inamwambia Mikailu, sitaki udongo wangu, sitaki udongo wangu, sitaki udongo wangu. Anaulizwa kwa nini? Anasema hilo jitu litakuja kufanya maasi katika dunia, hilo jitu litakuja kumwasi Allah, hilo jitu litakuwa halina shukurani, litaambiwa kuswali litakataa kuswali, litaambiwa kufunga litakataa kufunga, litaambiwa mambo mema litakataa kufanya mambo mema. Mungu kamwandalia mtu wa namna hiyo moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam, sitaki. Kuna majitu mkiambiwa kuswali hamtaki kweli kweli. Kuna mmoja tuliwahi kumlingania bibi mmoja, we bibi swali, kuna moto siku ya kiyama, utakwenda motoni kama ufanyi ibada. Akasema mimi si swali, na nyinyi mtaingia peponi, tukikutana huko motoni mtanijua mimi nani. Tukamwambia wewe umerogwa. Akasema yani nyinyi watu wa peponi nitakufanyieni kitu hamtosahau kwenye maisha yenu. Bwana, si tuko peponi tunakula kuku, tena wewe motoni tukufuatie nini? Akasema peponi si mnaomba kila kitu mnapata, mtaomba mahindi mabichi huko moto hamna, lazima mje kuniomba mimi, na mimi ndo nasema sitoi moto. Yaani mimi niende peponi nikaombe mahindi mabichi naumwa? Wewe ushaingia peponi unaomba mahindi mabichi? Wewe utakuwa akili zako sio nzuri wewe. Hataki, anasema atatukomesha. Mikailu anapanda anamwambia Mungu, abal ardhu, ardhi imeshinda, imekataa. Anatumwa malakul mauti, kalete udongo niumbe mtu. Tega masikio yako, acha kuongea, alafu ujijue we nani. Malakul mauti anakwenda anaiambia ardhi maneno ya aina mbili. Kwanza anaiambia ardhi, aliyenituma udongo ndiye aliyekutandaza, unamkatalia. Ardhi kwa maneno yale ikakunjuka shingo upande, sitaki nataka. Mungu akachukua udongo akapelekewa udongo ambao umeletwa na Mikail aina saba, akapelekewa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, akaufinyanga ule udongo. Baada ya kuufinyanga ule udongo akamtengeneza Adam, na kitu cha kwanza Adam alichoumbiwa alikuwa ni sehemu yake ya siri ya kiume. Yaani Mungu alianza kutengeneza kiwanda cha kutolea watoto kwa mwanadamu toka mbinguni huko. Malaika wakasujudu, Ibilisi akagoma akasema mimi sisujudu. Ibilisi kaanza utata kwa Mungu, utata wake ulianza huko, hajaanza hapa. Wewe unacheza na Ibilisi. Ibilisi Mungu mwenyewe kamgomea, itakuwa mimi na wewe? Mungu anamwambia sujudu, anamwambia sisujudu na uniambii kitu. Mungu hajataka kumuonea, akamuuliza nini kimezuia kusujudia kile ambacho nimekiumba kwa uwezo wangu? Nini?
Akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaktani min nari, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaktahu min tin, na huyu umemuumba kwa udongo. Siwezi kusujudia kilichoumbwa na udongo hata siku moja. Pale pale Ibilisi akamwambia Mungu, nipe muda, nitawapoteza wote, nitawapoteza waja wako. Ibilisi alikula kiapo toka kwa Mungu atakula sahani moja na sisi.